Rita, unachonifanyia sijapenda na nitakupa dawa yako baadaye.
Eh.
Sasa kama ambavyo tulitangulia kusema kwamba leo kwenye Ongeza Bando tupo na CEO, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya R&R. Huyu tulishawahi kuwa naye, na kubwa hasa ya kuwa naye yeye leo, watu wasema oh, sijui sijawahi kuona mwanamke mkurugenzi.
Mm.
Hujawahi kuona mwanamke mkurugenzi? Sisi wenyewe tukwambie tu hapa East Africa mkurugenzi mwanamke,
Na si wenyewe wakurugenzi wa Mama Mia.
na sisi wenyewe pia ni wakurugenzi.
Ndio.
Kuna mkurugenzi wa pilika pilika, kuna mkurugenzi wa Ongeza Bando, kuna mkurugenzi wa chumba cha mwari.
Ndio.
Kwa
Hatari.
Mama.
hiyo tupo vizuri hapa, wamesheni wakurugenzi. Sasa leo tupo na mkurugenzi mwenzetu kutoka R&R Company, na kubwa hasa ambalo tunataka kuzungumza naye ni kuhusiana na zile hatua za kufikia ama zile hatua za kumiliki kampuni zako, lakini baadhi ya wanawake wamekuwa wakiishia njiani,
Full nondo.
Mm.
wanakwama wapi? Stella amefanya nini mpaka leo tunazungumza naye, na wewe msikilizaji unamsikiliza, kipi hasa siri ni nini katika hili?
Na kwanza msikilizaji, tukujuze jambo moja, CV alionayo Stella. Stella bwana, kwenye ranki ya ma CEO 100 yeye ana nafasi ya 18.
Mm. Yaani Kiswahili si tuseme watendaji si 100 wa Wakubwa 100.
So you can imagine wale ma CEO 100 wale kwa ubora wa
Ha?
Yeye wa saba, 17, 17,
saba, wa 17, utuwie radhi, ni wa 17 kati ya ma CEO,
17
ma CEO bora 100 nchini Tanzania.
100 wale, yeye namba 17.
Sio Dar es Salaam, sio kitongoji, sio kata, Tanzania wako 10 na yeye ni namba 17.
Tanzania. Hebu fikiria 100, tunawazungumzia ma CEO 100.
Yeah.
Tunapomzungumzia CEO ni yule mtendaji mkuu ambaye anaendesha mambo mengi au anasimamia mambo mengi katika kampuni, taasisi au sehemu.
Yeah. Haswa.
Alafu wakakutana 100 wale ma CEO wakakaa, alafu wewe ukashika nafasi ya 17.
Kwa hiyo she's very far. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imetufanya tumwalike tena kwa mara ya pili. Karibu sana Stella.
Naam.
Asanteni sana.
Hongera kwanza kwa nafasi hiyo kubwa na hatua kubwa ambayo umepiga katika career yako mpaka leo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana pia, nashukuru watu ambao wali take time kwenye kuvote, kuniweka kwenye hiyo position.
Mm.
Nashukuru ambao nimeshafanya nao kazi, nashukuru ambao nawafanya nao kazi. Nashukuru wanawake kama nyinyi ambao mna recognize vitu kama hivyo.
Yeah.
Mm.
Yaani ni shukrani zinaenda kwa watu wengi sana mpaka tunafika hapa tulipo leo.
Eh.
Lakini siri ya mafanikio ambacho nawaambiaga watu wengi sana ni kuwa na nia.
Mm.
Nia yako ni nini na unataka kusolve nini?
Mm.
Ukianza tu kwamba kwa sababu unamuona mtu fulani anafanya biashara unataka kuifanya, hujui biashara amefikiria mpaka akaanza kuifanya na nia gani. Lazima uwe na moyo kwamba hiki ni kitu ambacho nakitaka mimi. Sio kwamba nakitaka na huja ama mtu mwingine ama wewe, hapana, ni what you want na una motives gani mwisho wa siku. Sababu usipokuwa na nia ni rahisi sana kutoka kwenye
Sawa sawa.
Mm.
mwelekeo.
Ndio.
Leo utasema kwamba naanza na kuchapisha vitabu, kesho mtu anachapisha diary, unataka kutoka huko unataka kuelekea kwenye diary.
Uende kwenye diary.
Sio mbaya. Na ingawa umeona kabisa kama kuna upenyo wa kuelekea huko sawa, lakini kwanza maliza na kitabu kwanza. Fanya perfection kwenye kitabu, ndipo move kwenye kitu kingine. Mtoto afungua biashara anataka kukua haraka sana.
Mm.
Lakini ukuaji wa biashara lazima uende taratibu. Na pia unakuwa unaijua biashara, unajua tunaofanya nao kazi, unawaamini.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye biashara kuna vitu vingi sana. Sio tu kwamba nina idea afu inaishia hapo hapo, hapana. Yeah.
Ndio.
Na nimeona uliandika kwenye posti ambayo sauti vipi?
Rita huyo leo. Mambo yake anayofanya nishasoma tu.
Jamani.
Kwenye posti ambayo uliandika kwenye ukurasa wenu rasmi wa Instagram wa R&R Business Solutions, wakati unashukuru kwa kuwa mmoja kati ya wale 100 bora, wale watendaji wakuu 100 bora, kwamba ungeulizwa miaka miwili iliyopita kama ungefika hapa ulipofika leo, we mwenyewe uliamini kwamba isingewezekana.
Naam. Ndio. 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 Naam. Yes.
Kwa nini?
Unajua kwenye kila stage ya maisha kuna ukuaji.
Mm.
Na mimi ndani ya miaka miwili iliyopita nimekuwa yani kwenye kwenda mwenyewe naji appreciate kama an individual. Nimeweza kunetwork na watu wanawake wengi sana, pia businessmen wengi sana, ambao wanaweza kunionyesha potential yangu.
Mm.
Sometimes potential yako mwenyewe huwezi kuiona mpaka wengine wakufunue macho.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nimejikuta kwamba nimeweza kukutana na watu ambao wamenishika mkono. Sikutegemea biashara yangu hii ya R&R leo ingekuwa kwamba tunaiongelea. Imeweza kukua kwa sababu watu ambao wameweza pia kunizunguka. Kama nilivyosema mara ya mwisho kwenye kipindi cha kuwepo, niliweza kusimama kwenye mabega ya watu ambao wako strong, nikaweza kuona mbali zaidi.
Kwa hiyo unajikuta kwamba jinsi unavyozidi kukua hata vision yako inazidi kukua, tofauti na zamani. Yeah.
Kuna kitu kinanivuta, miaka 2 ni muda mfupi, ijapo unaweza kusema ni muda mrefu kwenye makuzi.
Naam. Yes.
Kitaalamu niliwahi kusikia, kama ni siko sawa mtanisahihisha tu, wanasema inaweza kukuchukua miaka, yani kuyaona mafanikio miaka 5 mpaka 7, lakini naona wewe ndani ya miaka 2 hapa, naona kama ni muda mfupi sana.
Naam. Naam. Kwa hiyo kama ukiangalia hii biashara ya R&R ndio imetimiza miaka 4 mwezi wa Julai mwaka huu.
Oh.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia mwaka 2017 mpaka 2018 hata tulikuwa tuoni mwanga kama tunaelekea wapi. Umeelewa eh? Ikafika 18 19 tukaanza kuona mwanga. 19 20 ndo tukawa sasa tuko comfortable kwenye kampuni. Lakini ingekuwa ni kuanzia ile 17 mpaka 18 mtu anaweza kaacha biashara akasema kwa kweli siiwezi. Kwa sababu kuna vipingamizi vingi, kuna demotivations nyingi sana za kufanya mpaka utake kutoka kwenye biashara. Lakini mpaka kumbuka kama ukiwa una nia, njia inakuwepo.
Ndio.
Yeah.
Maana kwa mwingine ambaye ndio kwanza leo tulishawahi kuwa na wewe hapo kazungumza, lakini kuna mwingine ndio anakutana na sisi na wewe anakusikia leo hii, aifahamu vizuri hii kampuni hii ya R&R Business Solutions inashughulika na nini, alafu tupe experience za kule kukata tamaa kwako kule kwa ile miaka iliyopita ile, lakini nini kilikuja kikakuboost?
Yeah. Naam. Ndio. Yeah. Naam.
Maana tunachokizungumza hapa, mwanamke kama mimi, kwa mfano kama mimi na ndoto zangu, Mariam na ndoto zake, Yusta na ndoto zake, nataka kufika jinsi ulivyokumbana na ile mikiki mikiki alafu ukasimama kama mwanamke, ilikuwaje?
Naam. Naam. Aha, sasa hii kampuni R&R ni HR firm, kampuni ya rasilimali watu, ambayo tunachofanya sisi ni ma HR lakini hatukae ndani ya ofisi yako.
Ndio.
Sisi tunakaa nje ya ofisi, tunakaa ofisini kwetu. Kwa hiyo kitu tunakiita outsourcing services. Kwa hiyo una outsource kama HR kuwa HR wa ofisini kwako. Kwa hivyo ambavyo tunafanya, tunafanya vitu kama recruitment, kuwatafutia watu kazi, kumtafutia mteja wetu kazi. Tunafanya kumanage wafanyakazi ambao ni wafanyakazi wa kampuni yetu, wanafanya kazi maybe hapa EastAfricaRadio.
Ndio.
Ingawa atakuja mtajua kuna mfanyakazi hapa, lakini anayemmiliki ni R&R. Pia tunachofanya sisi tuna train vitu vingi sana, tunafanya vitu tunaitwa retreats. Kama kampuni unaona wafanyakazi wamechoka kidogo, nataka ku vibe up kidogo, unakuja kwetu tunakupa ideas, tuna handle hiyo event nzima. Kwa hiyo in short, HR anachokifanya kwenye any organization sisi tunakifanya kwenye ofisi yetu, ila tu hatukae ndani ya ofisi yako. Yes.
Yeah. Kwa hiyo tushare na wewe sasa, ushare na sisi vile idea ilivyokuja mpaka ukamanage sasa kuwa na kampuni kubwa, ili kumtia moyo mwanamke ambaye naye ndo anaanza from the scratch. Tena yeye anakuanzia, yeye ameanza na nani?
Au inawezekana bado ana ndoto.
Au bado ana ndoto yeah. Ehe.
Kusema kweli mimi napenda watu sana. Mimi ni mtu wa watu. Na nimekuja kujifunza kutafuta gap kwenye biashara huwa ni vitu gani au ni kitu gani. Nimekuja kukuta gap hiyo kwenye rasilimali watu, how people are treated kwenye maofisi. Na mimi niliona kabisa kwamba kwenye hii naweza nikafanya vitu vingi sana ambavyo watu hawavifanyi sasa hivi. Sababu hata services zetu ziko very personalized na very, yani ni a solution ambayo tunampa, ambayo tukimpa EastAfricaRadio haitofanana na client mwingine. Kwa sababu biashara hapa ndani ni tofauti na biashara maybe ya another radio. Kwa hiyo the way tutavyokutengenezea service yako itakuwa tofauti kabisa na service ya mtu mwingine. Kwa mfano ukitoka hapa leo ukaenda kwa mteja wangu, kwa mfano tuna sarafu ambao ni Azam. Jinsi tunavyomtreat Azam ni tofauti tunavyomtreat mteja mwingine. Au ukitoka hapa ukaenda APMT Terminals ambao pia ni wateja wetu. Jinsi tunavyowatreat wafanyakazi wao ni tofauti na tunavyowatreat wafanyakazi wengine. Why? Kwa sababu environment na culture ya hiyo kampuni ziko tofauti na tuko tofauti. Ndio uko kwenye nyumba yako wewe ni tofauti na nilivyo kwenye nyumba yangu.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuja nikaanza kukutreat ndani ya nyumba yako the way navo run nyumba yangu. Kwa hiyo nimejikuta kwamba knowing nachokipenda na nachotaka kukitatua imekuwa rahisi zaidi kwangu, kwa sababu nimeingia kwenye biashara ambayo ni kitu ninachokipenda mwenyewe. Na pia nimekuja kukuta ni rahisi sana kuweza kutoka kwenye step moja mpaka nyingine. Sasa pia nilipata right manpower ambayo nilionayo. Ni watu ambao waliweza kunielewa, kukubali hii idea, na pia mimi ni mtu ambaye ninamwacha mtu ajiongoze mwenyewe. I don't like to micromanage kwamba wewe uko wapi, unafanya nini, unafanya nini, hapana. Mimi naambiaga watu wangu ambao tupo nao ofisini, you are a CEO of your own position.
Wow.
Mtu anaweza kusema kwamba Stella ni CEO, lakini ukija pale ofisini you can't even tell CEO ni nani. Kila mtu ana manage section yake ya biashara. Na napenda mtu aweze kuimanage end to end, huwa siingiliagi. Mimi niko tu pale kwenye ku oversee the whole operation. Lakini kusema kwamba Huyu umeanzaje, umeripoti kwa nani? Hapana, sifanyi hivyo. Kwa sababu nataka pia mtu aweze kumiliki na aweze kukipenda kitu anachokifanya. Hata ukimwambia kwamba mtu job well done ni yake yeye ameifanya, na sio kwamba alipata msaada wa Stella au msaada wa mtu mwingine. Na pia inamsaidia hata mwenyewe kukua, someday atakuja kumanage na yeye biashara yake. Kwa hiyo napendaga hata mtu akitoka pale aseme kwamba kweli nimeweza kujifunza.
Kuna ile dhana ambayo watu wanayo kwamba ukienda kwenye kampuni ukakuta yani mkuu wa sehemu hiyo ni mwanamke, yani kuna mtu anaanza kabisa kushika kichwa anasema yani hapa mkurugenzi ni mwanamke, yani mbona tutakoma, yani sijui tena. Na unakuta hapo saa nyingine anasema labda wanaume kidogo ndio watahudumiwa vizuri, lakini
Tunaambiwa hivyo.
mwenzangu huyo mkurugenzi wao ni mwanamke. Yani tayari kuna ile picha kwamba mwanamke akishakuwa kwenye nafasi fulani ya juu, yani anakuwa ni mtu wa kuwakandamiza tena hasa wanawake wenzake kuliko vile namna ambavyo wanawahudumia wanaume. Ili kwako likoje? Na pia unawaambia nini wale wanawake ambao wapo na mtazamo huo na wanafanya hivyo vitu?
Unajua utofauti maybe wangu na hawa ambao naongelea, mimi kazi yangu ni kudeal na binadamu. Naelewa. Sasa hivi daktari aseme hapendi watu, wakati kazi yake ni kudeal na yule mtu. Maana atakuwa amekosea, hiyo sio area ambayo anapaswa kuwa kwenye speciality. Lakini sasa mimi tayari ninapenda watu. I think mtu ambaye utakutana naye atakwambia Stella ni mtu wa watu, Stella anapenda kusaidia. Na sio tu kwamba ukiangalia kama watu ambao nilionao, wanaweza wakaniambia kwamba da Stella na idea hii, ninamsupport. Mimi siwezi kusema kwa sababu na idea hii ya R&R kwa hiyo na nyinyi mkae na idea hii, hapana. Pia nataka na wao wakue. Unakuja wewe Da Stella na idea ya kuanza kutoa vitu huku kupeleka huku. Hebu how do we do it? Namsaidia kwa sababu mwisho wa siku hapashi kubaki pale pale. Na yeye pia hapaswi kukua on a personal level kwenye vitu vyake yeye mwenyewe.
Ndio, lazima kuwe.
Kwa hiyo kwa wanawake ambao tayari wana ile fikra kwamba kwa sababu wamefika pale juu wanataka kuonekana kwamba wao ndo mwisho wa kila kitu. Jamani, wanasemaga kwamba malipo ni hapa duniani. Naelewa eh? Dunia ni mzunguko.
Ndio.
Leo uko pale, kesho utakuja kuwa mtu mwingine.
Ndio.
Au kuna siku utakuja kuja kwenye biashara, mtu mwingine anatafuta biashara na yeye ndo mtu ambaye ulimkandamiza before. Chuki ni kitu kibaya sana. Na maana kama unakaa hapo juu na watreat watu namna hiyo, maana yake una chuki.
Kweli.
Chuki ni mzigo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hufanyi kile unachopaswa kwenda kufanya pale juu, unakaa tu kukandamiza watu wengine. Hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kwanza kuchuma dhambi mapema.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kama ndo kwanza unafungulia redio yako, tukwambie tu kwamba tumeanza kuongeza bando kuanzia mida ya saa 4 pale tukiwa na Stella Sakia. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa R&R Business Solutions ambaye tuko naye hapa, na kubwa tunaangalia ni kwa namna gani wanawake wanaweza kusimama na kusimamia masuala ya uongozi, biashara, kampuni.
Ndoto zao mpaka ikafikia ehe.
Ndo kubwa ambalo tunalizungumza hapa kwa siku ya leo. Kuna message ambazo zimeingia ambazo tumezipokea kutoka kwako. Namba ni 0683 80 29 66, sio ile ambayo Yusta
Alihitaji.
Mimi hata sikuitaja maana alichonifanyia Rita mpaka nikajikuta nimepata kigugumizi, namba ambayo nimezisahau.
alikutajia hapa, umesahau. Kuna message ambayo umesema unaendelea kupokea hapa, hebu tuanzie hapa.
Naanza na Bwana Joshua kutoka Bukoba. Ameanza kumuita Rita, akamuita Mariam Kitosi, akaniita na mimi Yusta. Akasema hata mniroge vipi, siwezi kumshirikisha mwanamke kwenye biashara yangu wala kumfungulia biashara.
Yamekuwa hayo,
Anasema mimi ndo najua ninavyowachukia wanawake, ila mtanisamee kama nimewakwaza. Nyie ma CEO hapo
siye tena
Sisi hatujakwasika ila mimi nimemuhurumia.
ndani. Sisi hatujakwazika.
Nimemuhurumia.
Na Stella utakwenda hebu kueleza kitu kuhusiana na Bwana Joshua ambaye yeye amesema bwana hamshirikishi wala hamfungulii.
wala hata thubutu.
Na sababu anamchukia mwanamke.
Na wakati huo Isa na Mnyalika aka kijana mpole kutoka Mtwara, yeye anasema nampongeza sana huyo dada kwa kupambana na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia. Haya, mimi nadhani tuanze na ile ya Joshua kutoka Bukoba.
Joshua.
Sasa kwenye issue ya Joshua, unajua kwamba kwenye maisha yetu huwezi kuwa na mtu ambaye watapenda kila kitu. Lazima kutakuwa na that one person ambaye yuko against kitu ambacho mnajaribu kukifanya.
Naam.
Mnaelewa eh?
Ndio.
Na huwezi sana kuanza kumponda Joshua, huo ni mtazamo wake yeye.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini kuna other Joshuas ambao wako positive ambao watamsupport mwanamke. Na maybe akishaweza kuona wanawake wanavyoweza kujikuza kwenye biashara na kuzisimamia na mwisho wa siku kuja kusaidia familia, anaweza akawa supportive. Lakini pia na yeye atahitaji muda zaidi wa kuweza kuelewa Kwa nini anachukia mwanamke hivi? Sababu katoka kwa mwanamke yeye mwenyewe.
Ndio.
Ni kweli.
Mama yake ni mwanamke kama sisi, na ana mashangazi, ana ndugu zake.
Ana mashangazi zake, dada zake.
Kwa hivyo
Na huenda ikana yeye ana watoto wa kike pia.
Ndio.
sasa anavyochukia wanawake maana anachukia mpaka family members wake, familia yake.
Familia yake, yes.
Kwa hiyo hatuwezi kumjadili sana Joshua kwa sababu nadhani ana issue ambayo iko personal zaidi kwake, na tungependa labda tukutane naye pembeni kwenye siku ambayo anaweza akaja Dar es Salaam
Ni kweli.
Dar es Salaam.
tukaongea naye, tukaweza labda kumfungua akili
Naam.
Tujue kwa nini pia anachukia wanawake sana.
zaidi kwa nini, sababu kuchukia ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo kusema kwanza tukajadili leo tukaweza kukimaliza tutakuwa ni waongo. Lakini nasikitisha kwa kuna mwanamume huko nje ambao hataki kusupport mwanamke.
Mimi kuna jambo moja umeligusia Stella na limenivutia.
Naam.
Nataka nijue umewezaje kuishinda hiyo, kwa sababu moja ya changamoto ni hofu. Hofu, wewe ni CEO tayari, una watu chini yako. Nimependa umeshavuka kwenye hiyo stage kwa namna tu unavyozungumza kwamba wewe huna hofu. Hata Yusta kama umemwajiri Mariam na huja mimi Rita, huna hofu kwamba siku moja Rita ataenda amiliki kampuni yake.
Naam.
Lakini wako viongozi wengi sana wanaowakandamiza watu wanaoonekana kwamba huyu atantoroka at any time, huyu atakwenda kwa mwingine, ataanzisha cha kwake. Kwa hiyo anafanya mambo yote kumbanabana huyu. Nijua wewe ulishindaje huku mbanabana, lakini pia athari za kumbanabana mtu, yani kumnyonya, unamwekea spirit ajiona kama vile unamtumikisha, madhara yake pia. Maana tunazungumza kwenye kukua na kumiliki kampuni.
Sawa sawa.
Naam.
Unajua hawa watu ambao wako juu, ambao wanakandamiza, wanaogopwa, nataka kusema kwamba maybe tumtem kama a toxic boss ambaye tayari ni mtu ambaye ana negativity zake ambao mwisho wa siku zitamuaffect mfanyakazi. Kwa hiyo siwezi kuingia kwa ofisini wananiogopa. Siwezi kuingia ofisini niko na mudi zangu. Siwezi kuingia ofisini sitaki
Unaingia kashafika huyo. Kila mtu anakimbilia njia yake.
wanaanza kuminyana, unaelewa?
Watu wanabandua kucha.
Sitaki kuingia, Yusta anajiuliza kwamba leo nitaongeaje na Stella. Umeelewa eh?
Mwenzangu.
Ndio.
Kwa hiyo tayari pia inapoteza hata ukuaji wa kampuni.
Sawa sawa.
Wow.
Huwezi kukua na watu ambao wanakuogopa.
Ni kweli.
Kweli.
Huwezi kuwa na watu ambao wenyewe pia hawawezi kukua
Maana umegombana na mumeo tena huko hasira zote unaenda kumaliza kwa wafanyakazi.
Stress zote.
ofisini, ambao sio sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwanza unabidi uangalie wewe ni mtu wa namna gani. Character ulionayo wewe pia ita shape kampuni yako ikoje.
Sawa sawa.
Huwezi kuwa mtu mwenye kinyongo, mwenye chuki, mwenye nini afu ukategemea kampuni ikue.
Ni ngumu.
Alafu wewe ndo kiongozi.
Afu wewe ndio kiongozi, wafanyakazi wajifunza nini kutoka kwako? Umeelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachosema kwanza, you need to remember you are human. Wewe ni binadamu kama wengine wote. Na furaha yako pia, sababu unajua wafanyakazi pia wazungu wanasemaga ku draw energy, yani kuvuta energy kutoka kwako. Sasa kama unaingia na negative energy every day, positivity inatoka kwenye kampuni yenu.
Yaani kuna mabosi mwingine yani jinsi tu ambavyo anakuita, yani ile sura yake unaona kabisa ni kama vile kakupania, yani kama vile ana beef na wewe, yani kama vile. Sasa shida inakuja kwamba hichi ninachokifanya mimi bosi wewe huwezi kukifanya.
Ndio. Na ole wako wewe uwe mzuri kuliko bosi wako au uvae upendeze kuliko bosi.
Kwa hapo tunarudi kwenye zile tuhuma za mabosi
Hatari.
Hatari.
wanawake, au mnamaanisha nini?
Ndio.
Ndio.
Na wengi wanaofanya hivyo ni wanawake, Mariam.
Ndio.
Ni wanawake. Tena unakuta kuna mwingine mpaka kwa mkuta hivi, sio mfano umeona Rita amependeza. Anaangalia. We Rita.
Napunguza mshahara.
Hivi hapo anamtafutia sababu sasa.
Ndio.
Hivi kwa nini unachomekea? Maana anaona kwamba huyu akichomekea, wewe unachomekea unafanya kipindi cha asubuhi, kwani Mamamia lazima uchomekee?
Labda anapendeza. Mama.
Anamwangalia sana, unaona Rita akichomekea mwenzangu,
Jamani.
Mashaallah.
Masha. Sasa wewe hata kama mimi nikipendeza, wewe sidhani kwamba pengine una mumeo nyumbani kwako huko. Sawa, muda wetu unakwenda sana. Hebu wasaidie wale wanawake ambao tukianzia pale ambapo wamezungumza Rita, yani kwamba kuna mtu unakuta kwamba ana hofu, anaogopa kwamba mimi siwezi. Yani mimi hivi ni mwanamke. Na unakuta kuna mwanamke yupo kwenye mazingira ambayo kila akitaka kufanya kitu anashindwa. Kila akitaka, yani ule uthubutu hana kabisa. Lakini wewe tunaamini mpaka leo tunazungumza na wewe na ni CEO wa 17 bora kati ya wale 100, kwa sababu ulithubutu. Kuna mtu kuna tena umependekezwa.
Tena umependekezwa. Unajua ili mtu
Yeah.
Yeah.
akupendekeze kwa mtu mwingine kwa ajili ya wewe kutoa huduma ama kukuzungumzia vizuri, ni lazima pia kahudumiwa vizuri ama umefanya naye kazi vizuri.
Naam.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaamini ni kweli wewe ni bora kwa sababu umependekezwa kuwepo pale.
Kabisa.
Unajua kuna ile
Kujipendekeza huku kujipigia debe
Yeah.
au umewekwa, kuna watu wana ile wakawekwa, si wamewekwa pale, labda wanajuana,
kwamba Yeah.
Wanawekana.
labda wanawekana, lakini umependekezwa na wale ambao wanakuamini.
Naam. Hebu wape neno hawa wanawake.
Unajua kitu cha kwanza Yusta, na timu yote ya hapa, unabidi uzungukwe na watu ambao pia wako positive.
Naomba urejee tena hapo.
Mm.
Yaani rejea, yani ongeza sauti maana kama hawajakusikia hivi sasa wanajiweka vizuri.
Ikaze kidogo CEO.
Uzungukwe na watu ambao wako positive. Wazungu wanasema surround yourself with positivity.
Naam.
Umeelewa eh? Kwa sababu pale ukitaka kukata tamaa kuna mmoja ambaye atakushika mkono.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Pale unaposema kwamba leo siwezi, kuna mtu atakwambia unaweza. Sababu kukata tamaa kama binadamu ni kitu cha kawaida. Lakini unakata tamaa kwenye timu gani? Umeelewa eh? Sababu kuna wakati unakuta hata ofisini tunaandika tenda.
Mm.
Lakini nasema hii tender, this tender I think ni ngumu sana kwetu. Lakini there's that one, wewe kama siona kama ni ngumu. Lakini there's one person kwenye team anasema no, hii tunaiweza. Na kweli unakuta mnajaza na kitu kinatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku uko na watu gani kwenye jamii yako?
Timu yako.
Na hapo kabla hujaendelea, kuna siku nilikuta binti anaeleza ndoto zake.
Team na jamii.
Sasa yani sasa hao watu waliomzunguka sasa.
Asante.
Hivi wewe una kitima.
Mm.
Wewe unaweza kufanya kweli hicho kitu? Acha ujinga. Wewe maliza zako hapo, kama atatokea mtu atakuoa subiri uolewe. Hamna jamani, nataka.
Ndio.
Bwana mtu ujinga wako.
Mi nikupe mfano, siku moja nilikuwa naongea na watu nikamwambia mimi ndoto yangu mojawapo, Mungu anijalie kila mkoa niwe na nyumba.
Umekosa vitu vya kuongea.
Kuna mmoja ananiambia haiwezekani. Yaani kila mkoa wa Tanzania niwe na nyumba.
Tuendelee.
Kuna mtu akaniambia haiwezekani.
Unajua hawa ambao wanasema haiwezekani ni kama kaka yetu ambaye tayari they're negative. Umeelewa? Hawaangalii the good in you, wanatafuta kibaya ni kipi. Sababu wanaposema haiwezekani ni wao ambao hawawezi,
Sawa sawa.
Ndio.
sio wewe. Sababu wanapokupa ushauri wanajiangalia wao kama mimi nisingeweza. Kwa hiyo wanasema na wewe hautoweza.
Ndio.
Na pia ni mtu ambaye tayari hataki kuona wewe ukifanikiwa. Umeelewa eh? Anafikiri kwamba wewe utabaki hivyo hivyo ulivyo kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo yani huo ni ubinadamu, lazima tukubali kwamba kwenye jamii zetu kuna watu ambao wako hivyo.
Wapo. Sawa sawa.
Whether tunapenda au hatupendi.
Ni kweli.
Yeah.
Hayo ni maisha.
Yeah.
Na tujifunze kuishi nao.
Sasa
Yes, kabisa.
Na ikiwezekana kuwaepuka wakati mwingine
sasa kuna
Lakini unawahitaji kwa sababu gani
kuwatoa.
ili wakupe nguvu
pia?
Ndio
zaidi.
Yes, wanakumotivate.
tunasema tuishi nao.
Mm.
Maana wanasema adui yako ukimkimbia sasa yule akupa changamoto na hasira ni nani?
Anakuwa hayupo.
Okay.
Sasa anasema habari za hapo mjengoni, ni msomi kama Sadoki Fares Bagambo, anapatikana Mwananyamala Kisiwani. Anasema yeye anamuunga mkono Joshua kwa kitu alichokisema hapo. Ehe, wakati huo huyu anasema kwa mtazamo wake ni bora ukamfungulia mwanamke biashara kuliko kukaa ndani kusubiri kila kitu.
Jamani.
Anaitwa Andrew huyu kutoka Bukoba, anasema kazi iendelee.
Asante.
Tumalizie na neno ambalo tuite ile neno tiba.
Mm.
Neno la kwenda kuwatibu wanawake.
Mujarab.
Sisi tunaangalia wanawake, maana wapo wanawake kiukweli, yani ukiwaona mwenyewe unasikia raha. Wanapambana, hawachoki, hawakatishwi tamaa na mazingira yoyote na mtu yoyote.
Sio unasikia raha, yani wakati mwingine unamwona mwanamke vile ambavyo anapambana mpaka wewe mwenyewe unajishtukia unasema yani na mimi nimekaa hapa nalia njaa wakati wenzangu wanapambana kiasi hiki.
Unasema mbona mimi sifanyi kitu? Eti wanapambana vile.
Yes.
Unajua kitu cha kwanza, hamna biashara kubwa wala ndogo. Hiyo biashara yako ulionayo, iheshimu na uipende. Sababu ukianza kuangalia kwamba biashara ile pale ni kubwa kuliko ya kwangu, tayari umeshakosea. Hicho hicho ulichonacho hangaika nacho kwanza. Sababu unaweza kukuta wewe ambao uko sokoni unahangaika kuliko hata Stella, lakini una amani kuliko hata Stella.
Ndio.
Sababu kila kitu pale unachokimiliki ni chako na siku imeisha, kimeuzika, umemaliza. Hiko ndio ulichojipangia wewe. Umeelewa eh? Usianze kunung'unika na kwamba natamani ningekuwa naweza kuuza kama mtu mwingine. Ridhika na kile cha kwako, na kama unataka kukikuza, kikuze kile cha kwako. Mwisho wa siku, kwa sababu unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka.
Ndio.
Sawa eh? Leo hii unamwona mwenzako amepanda, usiwe na kinyongo naye. Zamu yako pia itakuja.
Wow.
Naam.
Umeelewa eh?
I love that.
Sababu kuna watu wanaona huyu amepanda, kwanza huyu anajisikia sana, kwanza huyu so many
Kae kwa tu pale mnajua wenzake. Hai.
Kwa hiyo mwisho wa siku, kwanza mimi nataka kuwapongeza wanawake sana sana sana.
Mm.
Wanawake wamepata muinuko mkubwa sana kwenye biashara siku hizi, tofauti na tulivyokuwa zamani. Hiyo siku hizi utasikia CEO hapa, CEO pale, huyu ana biashara yake, huyu ana hii, ana duka lake, kuna vitu vingi sana vimesha mushroom kwenye society zetu. Na hiyo ni kwa ajili pia wanawake wamekuwa na uthubutu.
Ni kweli.
Na pia kwa sababu wanawake pia tumeweza kushikana mikono. Unajikuta kwamba kwenye biashara usifikirie tu kwamba biashara ni imejitokeza hivyo, yani imeweza sio kwa sababu ya nia uliokuwa nayo, lakini pia imani tulizonazo.
Ndio.
Usisahau kumuhusisha Mungu wako kwenye hiyo kazi unayoifanya, kwa sababu imani pia ni kitu ambacho kinatujenga kama binadamu.
Wow. Mm.
Kila mtu ana imani yake, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wasabato. Lakini shukuru Mungu kwa kile ulicho, yes, shukuru kwa kile ulichokipata.
Wapagani, wengine waabudu mizimu.
Ndio.
Unajua sometimes watu hawajui kushukuru. Na usipojua kushukuru huwezi kukiheshimu kwa kitu ulichonacho.
Ya kweli.
Ndio.
Yeah.
Si tukushukuru sana, ni saa 5 kamili tayari jamani. Naamini tumejifunza tulichokuwa tunatamani kukisikia na kukipata, tumekipata kutoka kwa Stella Sakia, mkurugenzi mtendaji wa R&R Business Solutions.
Sana.
Tukukaribishe tena kwa sababu tunaamini tuna mengi ya kujifunza na
Nimeshakuwa familia.
Na nikwambie kitu.
kusikia kutoka kwako.
Naam.
Sijui, lakini hisia zilikuwa zinaendelea ndani yangu wakati tunazungumza, nikajikuta tu najihisi niko salama mikononi mwako.
Naam.
Kweli.
Asante sana.
Serious, I'm telling you.
Salama.
Kweli nimejihisi niko salama mikononi mwako.
Nashukuru sana.
Nafikiri nitakutafuta.
Nawashukuru sana.
Yeah.
Asante sana.